Ndio ipo hivyo ni kikwetu kwetu.
Sawa sawa.
Swala kubwa limetuleta hapa bwana leo hii ni mtoko wa kibingwa kutoka. Hiyo ndio tutaanza kwenda hivyo ndugu zangu, mtoko wa kibingwa kutoka Betika. Kama wana wanapofurahia biriani, tunafurahia kuwapata washindi mbalimbali kutoka mikoani, kutoka Dar es Salaam kuja kufurahia mtoko wa kibingwa kutoka Betika. Sio maana Bwana Rugambwa, ndugu yangu, hili ni semaji la Betika.
Betika. Ndio.
Bwana, kwa mtu ambaye afahamu mtoko wa kibingwa ni nini labda?
Mimi napiga.
Ndo napiga.
Alafu nishatoka kupiga, tunaenda kinacho trend.
Ndio kupiga pale. Bwana, kinachotrend ni kitu gani?
Sawa sawa.
Sema ni kitu gani mtandao?
Advent, mbona ushuki?
Tutasogezea mada ya Kisinda. Kwenye mtu ongelea bwana TFF kama wanajikanyaga, mara walimkataza, mara tena wamekubali.
Lazima tuchimbe kidogo TFF kwenye uhalisia.
Sema msiponde sana, msikamie.
Kidogo tu.
Nani kwa kidogo?
Kwenye uhalisia tunakanyaga.
Lakini lazima tuwanyoshe kidogo.
Kwa kuna
Tuwanyoshe kidogo.
Isiponde nini?
vitu vingine tunaviona kidogo tuna
TFF. TFF.
Tunawanyosha na tunawanyosha na
Samahani kidogo, lakini ile sio
Eh?
ligi hoja yako, tunawanyosha na ligi
ile sio
yani
Sawa.
kuongoza, kusemea
Na hii si michezo.
kuna vitu tunavikanyaga labda
mpira
Mpira.
leo Kisinda
hadharani vinavyotendeka vinaonekana,
Sawa
sajili sio
inabidi tuongee
sawa.
lakini anapata tena kucheza.
ili viweze kurekebishwa, viongewe waelewe.
Alafu anaacha tena mtu kasajiliwa hata kucheza amecheza tena anaachwa. Unajua? Unaona hapo nyuma watu tumesema nani anasajiliwa mara
Yako ushuka na mic yako.
hatuoni issue yoyote sasa, hatuoni kama yaani tunatakiwa tuweke misimamo
Kweli.
au vipi?
Kisinda alisajiliwa baada ya dirisha kufungwa.
Nani Kisinda?
Sasa msikilizane sasa hivi, msikilizane sasa hivi.
Tutapata
Itakavyokuwa hivi.
usajili wa Kisinda amesajiliwa dirisha nadhani kwa ishafungwa, kwa sababu kama angesajiliwa kabla dirisha haijafungwa ungemuona pale, angetangazwa kwenye siku ya mwananchi, kwa sababu alikusikia kutangazwa Kisinda, na ndio maana tumejua Kisinda alikuwa sio mchezaji wa Yanga.
Kisinda katangazwa tarehe 31 kabla ya dirisha kufungwa, na dirisha ilikuwa inafungwa tarehe 31 saa 6. Kisinda tarehe 31 dakika 59 katangazwa kuwa ni mchezaji rasmi wa Yanga. Sasa hapo TFF unasemaje wamemkanyaga?
Kwa hiyo sasa kipindi Kisinda wanamsajili pale Yanga, na maana Kambole alikuwa kashaondoka au yuko Yanga?
Kambole alikuwepo ila alikuwa hajatolewa bado.
Alikuwa Yanga. Basi hapo kuna mipango.
Sababu sio shida. Sasa unatakiwa uwe na wachezaji 12. Yaani ushakuwa wewe ni wa 13.
Ndio maana ukaona hajaruhusiwa kucheza mpaka Kambole atoke. Kambole katoka, ndio maana akapewa ruhusa ya kucheza. Pasipo Kambole kutoka asingecheza mpaka dirisha dogo.
Hapo ya kwenu.
Tetea pointi yako sasa, mbona anashindwa kutetea pointi yake?
Yaani ni hivi, umesikia wala? Ni kwamba ngoja nikwambie kitu. Dirisha linapofungwa inatakiwa wewe ushakamilisha wachezaji wako.
Dawino za wawili. Draw mara mbili.
Unaojua kwamba hao ndio wachezaji watakaoitumikia klabu.
Pili lakini mtoko unavaa
Kwa hiyo maana tayari una wachezaji 12 unaongeza na mwingine.
Last time Nevada tulifanya hivyo.
siku ya wawili, tufanye wawili.
Yaani unakuwa 13 na maana unajikanyaga.
Wawili eh?
Hapo jijana.
Sasa mbona wiki nzima mfunzuka na mmoja?
Kivipi? Mmoja wakipiga ni mwajiriwa kwa kuzunguka kila sehemu.
Ah, sawa.
Kwa hiyo yeye weekend ana muda kwa maana tumefanya kitu moja. Tarehe 2 mwezi wa 10 zake zote.
Hapo sawa. Kwa hiyo tutampigia kwanza, baada ya kwanza tutafanya tena draw. Au basi maana baada ya draw ya kwanza na ya pili tuweke ka story tena kidogo.
Sio tabia.
Dakika moja tu. Tutapiga draw tena.
Au labda unaweza unajua Betika, labda unaweza kuona hivi sasa kwenye kubeti kwenye Betika labda wewe unavyojua ngapi ngapi, yani unajua ndo mtoko wa kibingwa. Lazima mtajie zile kodi zetu. Unajua bana, yani au lazima mtajie hizo kodi kama hiyo.
Lazima mambo hayo hapo.
Boss, sikia, ngoja hapo nyumbani. Nataka ingia live kwenye simu mezani. Kwa nakuomba.
Haya.
Afu hiyo
Big
Zalishe chapa. Kwanza nawe mkono wako kabisa inaonekana kuna kufinya hapo.
Mimi mzee mmoja na ndizi.
Mzee.
Nani wewe? Njoo kani.
Hapo unajiandaa na siku zote mbili.
Njoo kani.
Unajiandaa hapa, unajiandaa na mdomoni.
Hii uleti kwanza. Uleti kwanza. Tuambie tu live, tunaanza live. Hapo ndo mezani, si ndio eh? Niko sawa.
Sawa. Wewe amua tu.
Poa. Jamaa ondoka.
Ah, kuna.
Tuko nayo basi. Sasa basi hapo
Basi tuwekee.
bali kwa hapa
Ondoka pembeni.
Shida nini tuna lengo kufanya
Yaani mwanangu.
Ya piteni chap chap, piteni chap chap.
kwa make sasa hivi. Chachu wallahi ndio. Ndio kusaidia kutoa. Tena tu hata hapo.
Wapi? Ah. Hapa namba zimejaa, tunajua huko tushamaliza sisi.
Oshie. Andaa pointi. Mimi nikikuachia tu yule bana kutoa jasho. Yule ni mwanafunzi wangu. Nikija mimi yule nakuvunja kiuno kabisa.
Inategemea na utakavyoulizwa, sio
Mimi ndo nakwambia hiyo.
watu tunashindana.
Maele, nawaambia andae pointi kuhusu wewe. Yeye ni mwanafunzi wangu. Mimi nikija namvunja kiuno kabisa.
Hapa penyewe
Leo kuna mtu atamweza mjomba.
nimewapiga lungu moja hapa.
Kaniki kuna mtu atamweza kaniki hapo.
Eh?
Na makaniki tu si naweza kuachia nyinyi wote na hoja mkafeli. Kwa mjomba tu.
Sasa hapa tuongee Kisambaa tu.
Ah, Msambaa nani Msambaa? Leo hamna Msambaa hapo. Leo kuna BETIKA tu.
Hapa ni kubetika wewe wapi wewe?
Eh, hamna shida. Hiyo kaa hapa. Sababu wamesema ikianza ndio naleta chakula.
Ngoja na mimi nitoe maana si natoka hapa.
Eh.
Hii haihusiani sio?
Hiyo isije kaenda kuanza kublandiwa wakati bado haijaingia sokoni.
Eh.
Ile ya waini. Oya, Eazi wanauliza nini hiyo?
Ah, basi nimeelewa. Yaani jambo za soda ile Mnyamwezi lingine.
Ya kuweka hapa mic hivi unaweka waje. Hiyo studio sasa.
Ah, ya kuweka mic eh? Ah, nimekuelewa. Nikajua ni glasi kweli kama wanavyosema.
Kwa mfano kama ile andaa siku mbaya. Kama wewe baba kaoa nyimbo za ngoma. Angalia kwa mfano alichokifanya wimbo shingapi hizo? Pesa nyimbo akokute bibi
Tunaingia vipi?
Kupa kodi
Eh.
Nataka hii ndio
Ni draw hii.
Ah no, ni sijaelewa bado. Kwa haingii kadi.
Hapa ingie kadi.
Eh, haingii kadi.
Nano jwangu. Hata la pop maene. Ndio wangu. Ile poa. Sasa kugundua na mtindo na mtindo ndio hivyo mjomba
Sasa gani?
muda wote za kwenda kuangalia mwanangu. Vitu wapi tuzishie laini tunajua. Bora kusema sana mwanangu
Nimemwachia vitu kibao.
Si upo au hujasikia jina lako?
Eh? Je. Mbona ameshaingia live?
Eh? Nini? Bado hajaanza, hajaenda. Hamna.
Hebu play. Jiweke tu attention au play check. Cancel hiyo inaingia. Cancel ya kwenye flash.
Alikuwa na test kumbe.
Kwenye download.
Ah, alikuwa na test.
Kuna mvua juzi imekuja.
Imeisha bando. Au imezimwa?
Wakati wa mchezo ni wakati BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA. BETIKA, chaguo la mabingwa. Wakati wa mchezo ni wakati wa BETIKA.